Idadi ya watoto waliosajiliwa muhula huu wa mwaka kwa mwaka wa kwanza wa 2024 ni kama ifuatavyo. Waliosajiliwa: Me 18, K 14, jumla 32. Mahitaji yao, aina ya ulemavu: viungo Me wawili, K watatu, jumla watano. Ulemavu wa usonji: Me 7, K 7, jumla 14. Mchanganyiko, ulemavu wa uchanganyiko: Me wanne, K watatu, jumla 7. Ulemavu wa akili: Me watatu, K wawili, jumla 6. Ulemavu wa usikivu: Me hakuna, K mmoja, jumla mmoja. Uoni hafifu: Me hakuna, K hakuna, jumla hakuna. Sehemu D, idadi ya walimu. Idadi ya walimu ni kama ifuatavyo. Waliosajiliwa, walioajiriwa: Me wawili, K hakuna, jumla ni wawili. Walimu wanaojitolea: Me hakuna, K ni mmoja, jumla ni mmoja. Mahitaji ya walimu: Me ni wanne, K wawili, jumla mahitaji ya walimu 6. Upungufu: Me wawili, K wawili, jumla wanne. Sehemu E, miundombinu. Hali ya miundombinu katika kitengo chetu ni kama ifuatavyo. Namba 1, miundombinu darasa. Mahitaji ni darasa moja, lililopo ni moja. Asilimia ya miundombinu yetu ni 100%, hatuna upungufu. Namba 2, madawati. Madawati, mahitaji ni madawati 15, yaliyopo ni 15, asilimia ni 100, hakuna upungufu wowote. Namba 3, meza. Mahitaji ni meza mbili, iliyopo ni meza moja. Asilimia iliyopo hapo ni 50, upungufu ni meza moja. Viti viwili, mahitaji iliyopo ni kiti kimoja, asilimia ni 50 iliyokamilika, upungufu ni kiti kimoja. Kabati iliyopo ni moja, mahitaji ni moja, kabati hakuna, maana yake asilimia ya ukamilifu hapo ni 0, upungufu ni kabati moja. Sanduku la huduma. Sanduku la huduma mahitaji ni moja, iliyopo hakuna, asilimia ni 0 na upungufu ni kabati moja. Kipindi chote tangu kuanzishwa kwake, kitengo kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika mambo yafuatayo: kutoa huduma ya chakula kwa watoto wote ambao kunatokana na ruzuku ya serikali siku zote za masomo. Kimefanikiwa kuwa na miundombinu rafiki ya watoto wenye ulemavu wenye mahitaji maalumu ikiwemo darasa na choo. Uwepo wa ulinzi wa kutosha kwa watoto wote muda wote wakiwa katika eneo la shule. Uwepo wa walimu wenye taaluma ya elimu maalumu. Uwepo wa elimu endelevu kwa wadau mbalimbali juu ya umuhimu wa kumpatia elimu mlemavu au mtoto mwenye mahitaji maalumu. Sehemu G, changamoto. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo, mbali na mafanikio tajwa hapo juu, kituo kinabainisha kinakabiliana na changamoto kadhaa kama ifuatavyo: mwamko duni wa jamii juu ya watoto wenye ulemavu, kukosekana kwa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, mfano namba 1 vihesabio, 2 chati za namba, 3 chati za herufi, 4 picha za wanyama, 5 picha za mazingira, 6 midoli, 7 daftari, peni na penseli. Vifaa vya usafi kwa mfano sabuni, beseni, gloves na pads. Pedi hizo. Lakini pia umbali kutoka maeneo ambapo watoto wanatoka. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya hali ya hewa kama vile mvua. Sehemu H, hitimisho. Tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia kutoa ruzuku ya chakula kwa watoto wenye mahitaji maalumu nchi nzima na hivyo kuchochea msukumo chanya kwa wazazi na walezi wenye watoto wenye mahitaji maalumu kuendelea kuwaandikisha watoto. Lakini pia tunaishukuru ofisi ya kata ya Ubaruku sambamba na serikali ya kijiji cha Ubaruku kwa kutuunga mkono na kuwa pamoja nasi siku zote, hasa katika kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kumpa elimu mtoto mwenye ulemavu ili imfae katika maisha yake ya baadaye. Mwisho kabisa tunamshukuru mlezi wetu wa kituo ambaye ni mwalimu mkuu Mama Damiana Sanga pamoja na walimu wote kwa ujumla kwa kuwa bega kwa bega na kitengo katika usimamizi na ushauri mbalimbali. Sehemu I, ombi au mapendekezo.
Tunaomba elimu hii juu ya watoto wenye ulemavu iendelee kutolewa kwa jamii, hasa inapotokea mikutano, maadhimisho na makongamano mbalimbali, ili kuiwezesha jamii kufahamu umuhimu wa kuwaibua na kuwapa elimu watoto wenye ulemavu kama hitaji lao la msingi. Mwisho, naishukuru na kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukumbuka uwepo wako wa watoto hawa na kuchukua hatua ya kuja kuwatembelea. Mungu akubariki sana na akutangulie huko uendako. Asante na karibu wakati.